Shalom, mpenzi mtazamaji wa Gospel Vision TV. Leo katika kipindi chetu cha Gospel Interview tuna mgeni wetu. Mgeni karibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Godwin Praise, the Gospel Rapper, natokea Dodoma.
Tungependa kujua historia yako ya uimbaji kwa ufupi.
Rasmi nimeanza kuimba mwaka 2016 na niseme kabisa kwanza namshukuru Mungu kwa kuamua kuniamini na kunipatia nafasi hii kuwa chombo chake cha sifa. Kwa rasmi kabisa nimeanza kuimba mwaka 2016. Kwa sasa hivi nina wimbo mzuri unakwenda kwa jina la Mate, Machozi na Jasho la Damu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya huu wimbo, umekuwa ni mzuri na unafanya vizuri kwenye media zote, kuanzia kwenye redio na hata kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, kule utakuta wimbo wangu. Lakini pia ukienda Gospel Media, kuna blog moja inaitwa Gospel Media, pia utakuta wimbo wangu kule.
Mate Machozi. Kwa nini Mate Machozi, Chozi la Damu?
Huu wimbo kifupi ni kwamba nilikuwa najaribu tu kuwakumbusha Wakristo wenzangu kwamba ile kazi ambayo alifanya Yesu msalabani haikuwa bure. Kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia utakumbuka na unajua kabisa kwamba Yesu alikufa msalabani, alitoka jasho la damu, alitemewa mate, lakini pia alilia Yesu kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo najaribu tu kuwakumbusha Wakristo wenzangu kwamba ile kazi ambayo alifanya Yesu haikuwa bure, ilikuwa kwa ajili ya mimi na wewe tuwe huru.
Nini matarajio yako ya baadaye?
Kikubwa kwa sasa ambacho nimeplan ama nimepanga kuwa nacho ni kwamba nataka kutanua mipaka ya huduma yangu. Natamani kwamba kila mtu Tanzania aweze akisikia tu hata nimesema haleluya ajue kwamba ni Godwin Praise. Kwa hiyo plan ambazo nazo sasa hivi ni kwa ajili ya kutangaza huduma yangu, kupanua mipaka ya huduma yangu. Kutakuwa kuna nyimbo nyingi zitatoka mfululizo, video zitatoka nyingi mfululizo kwa ajili ya kuwaweka sawa wale watu ambao Mungu amenipa kuwahudumia. Hilo ndo ambalo nimeliplan kwa sasa, kutanua mipaka ya huduma yangu.
Unawashauri nini watazamaji wa Gospel Interview?
Kwanza waendelee kutupa support, hasa sisi waimbaji wachanga. Ninatamani kwamba angalau mtu mmoja asikilize wimbo wangu. Maana Biblia inasema hivi, imani chanzo chake ni kusikia. Kwa angalau hata mtu mmoja akipatikana akasikiliza wimbo wangu, hicho kinanitia mimi moyo sana. Kwa waendelee kutupa support, waendelee kufuatilia kazi zetu, na pale ambapo tunataka kusaidiwa wakatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Wasiache kututia moyo. Ya unaposikiza kazi zetu, sisi ndo tunabarikiwa zaidi, tunajisikia vizuri.
Mpenzi mtazamaji wa Gospel Interview, ulikuwa nami mtangazaji wako Hilaria Filipo hapa hapa Gospel Vision TV.